Listen carefully.
Sikiza vizuri.
I am saying you don't live long because you are very spiritual.
Mimi ninasema hauishi miaka mingi kwa sababu wewe ni wa kiroho sana.
You don't have good health because you are very anointed.
Sio hata hutaishi kwa sababu wewe umepakwa sana.
Hear me? There is something you can do
Nisikize, kuna vitu unaweza fanya
and you can live many years.
na unaweza ishi miaka nyingi.
Welcome to the generation of the 70s.
Karibu sana Presbyter Wambete katika vizazi vya miaka 70.
Welcome you because I'm 72 this year.
Ninakukaribisha kwa sababu yeye amefika miaka 72 mwaka huu.
And I'm going to give you a write-up about the 70s.
Na nitakuambia kuhusu hiyo miaka ya 70.
Listen.
Sikiza.
And Moses said unto the people,
Naye Musa akaambia watu, usiogope,
fear not, God come to prove,
kwa sababu Mungu anakuja kuthibitisha
and that his fear may be before your faces,
ili kicho chake kiwe usoni mwenu, ili msitende dhambi.
that you sin not. I say Exodus chapter 20, verse 12, verse 12, verse 12, 1, 2, verse.
Okay, Kutoka 20 mstari wa 12.
Na ninataka tuelewe, na kutoka leo tafuta mtu ako na ubaba, mtu ako na ubaba ndani yake, a spiritual person, and you honor him.
Amen. Amen.
And before the end of this year, you will be blessed.
Tafuta kabla ya mwisho wa mwaka huu utabarikiwa.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Can we read together?
Tusome pamoja.
Honor your and your that your days may be long.
Mama, heshimu baba na mama.